Kutoa pesa bandia ni kosa la jinai na adhabu zake ni kubwa sana, na haijalishi kama unakamatwa na noti moja ama noti 100 ama noti 1000, yote ni makosa sawa. Ukikamatwa na noti moja utaenda jela miaka 5, kama ambavyo ukikamatwa na noti 10 za bandia utaenda jela. Na ushahidi wa kosa la aina hiyo hauhitaji nia. Huwezi ukawaambia polisi ama ukatuambia Benki Kuu kuwa nilikuwa na hii pesa bila kufahamu kuwa ni bandia. Kwa wale wataalamu wa sheria, haya makosa tunayaita strict liability offenses. Ni makosa ambayo hayahitaji uthibitisho wa nia ya kutenda uhalifu. Huwa ushahidi huo ni kama wananchi wengi wanavyojua, unategemea ule msemo wa ukikamatwa na ngozi ya ng'ombe basi wewe ni mwizi wa yule ng'ombe ambaye aliibiwa. Kwa hiyo ukikamatwa na fedha bandia, wewe ndio mhalifu na sio yule aliyekuletea hizo fedha bandia. Usalama wako ili usionekane kuwa wewe ni mhalifu ni kwenda kutoa taarifa katika vyombo vya dola, kutoa taarifa katika jeshi letu la polisi ili waweze kufanya uchunguzi haraka sana, na wewe ndio utakuwa shahidi upande wa jamhuri kuwa kosa hilo limefanyika na mtuhumiwa ambaye amepatikana ndiye mhalifu katika kosa kama hilo. Usipotoa taarifa, maana yake unamficha mhalifu na wewe mwenyewe unaendeleza uhalifu kwa kuendelea kutumia noti hiyo bandia. Benki Kuu kwa kushirikiana na polisi imeweza kuwakamata watu kadhaa. Ni zaidi ya watu 10 wamekamatwa wakisafirisha noti bandia na kesi zao zimefunguliwa. Kuna ambao wamekamatwa kesi zimefunguliwa Dar es Salaam, kuna ambao wamekamatwa kesi zimefunguliwa Mwanza, Arusha, Moshi, na tunaendelea kukamata wengine hasa sehemu za mijini kama Mbeya wamekamatwa. Na hao waliokamatwa, kama mnakumbuka wananchi, inahusu vile vile kukamatwa kwa watengenezaji wa noti bandia, na hao tunaishi nao kwenye maeneo yetu na wanajulikana, hasa pale unapoona mtu anafanya shughuli ambazo hazieleweki, zenye usiri mkubwa, nyumba yake huwezi ukaingia. Wakati mwingine hawa watu huwa wanatumia nyumba zao kama viwanda vya kutengeneza noti bandia. Ni vizuri kutoa taarifa kwa jeshi letu la polisi ama kwa Benki Kuu pale inapoonekana kuna mtu ambaye anaendesha maisha yake kwa namna ambayo inatia shaka, ili taratibu hatua zichukuliwe za kuweza kuchunguza nini kipo nyuma ya ushaka wa maisha yake. Noti bandia zinaweza zikaangusha uchumi wa nchi na zinaweza zikasababisha kuwe na inflation, na hilo litakapotokea itakuwa ni ngumu sana kuweza kuziondoa katika mzunguko bila kuathiri uchumi ama maisha ya wananchi wetu, ambao hasara yake ni kubwa, hasa kwa wakulima wanapopewa noti bandia ama wafugaji wanapopatiwa noti bandia, wanarudishwa nyuma kimaisha, kwa sababu mipango yao kimaisha inakuwa imeharibiwa.